Lord, for the gift of life and for everything good that you have done to our life, Father. We ask you, O Lord, that as we begin this service, O Lord, you may give us the Holy Spirit to guide us, Father, that you may reveal for us the secret of your kingdom, Father. Pray for everyone here, Father, that you may be with them, O Lord. You may open their hearts so that they may listen to your words. We pray all this believing, trusting, in Jesus' name we pray and believe. Amen. Bwana asifiwe. So tukikaa hivyo, we will start with Tenzi ya Roho. Wimbo kutoka Tenzi ya Roho number 10. Number 10.
Praise God again.
Amen.
I just want to give you a very short word from the book of Ephesians. Those who have your Bibles, you can open Ephesians. Ephesians chapter number 1, from verses 16 to 17. Ephesians 1, 16 and 17. Number 16. Do not cease to give thanks for you, making mention of you in my prayers. Number 17. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. I repeat, number 17. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. I was reading this verse some times back, and I realized that I don't have knowledge, not unless I seek the knowledge of God. And the knowledge of God must be revealed to us as Christians by the Spirit of God. Sometimes the decision that we make, we may think that we are knowledgeable. Not unless God our Father revealed to us His knowledge, His wisdom in the Spirit, then we don't have knowledge. So I pray to you, brothers and sisters, today, that you may continue worshiping God in spirit and in truth, so that He may reveal for us His knowledge and His wisdom in the Spirit to help us live our daily life. Asanteni sana na Mungu awabariki. As we welcome praise and worship, you may stand up as we welcome praise and worship. Tusimame tukaribishe praise and worship.
Injili ya Bwana.
Bwana Yesu. Kuabudu Bwana, tunakuabudu.
Mikono yetu juu. Kama una uwezo wa kuinua mikono yako, inua kwa ishara ya kuheshimu Bwana. Unapoinua mikono yako, tafakari mapenzi ya Bwana. Tafakari mapenzi ya Bwana. Just pay attention to your Lord. The God is speaking. The Holy Spirit is in places. You are God. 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 Ukisikia roho yako imesukumwa na maombi, usinyamaze. Ukisikia ya kwamba roho yako imesukumwa na maombi, tafadhali usinyamaze. Endelea kuabudu Bwana kwa sababu ni Roho Mtakatifu wako hapo ulipo. We thank you, King. You are the Lord. You are the God. Wewe kweli ndio umebeba neema. Umebeba neema ya watu hawa Bwana. Nina furaha Bwana, umebeba neema ya hawa walio mahali hapa Bwana. Katika jina lako takatifu. Wewe ni Bwana. Just remain silent to the house of the Lord. Just tutulie, tutulie mbele za Bwana. Bwana, umesikia. Tunakushukuru kwa sababu umetusikiliza. Tunakushukuru na tunakiri na vinywa zetu uwepo wako uwe nasi. Na ni katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Sema amen. Shout a big amen to the Lord. It is not enough. Shout a big amen to the Lord. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Naomba wale wako na nafasi za kukaa wanaweza pumzika kwa viti zao katika jina la Bwana. Ndugu zangu, mnaweza pumzika. Naomba hiki kifaa kibebwe huko chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Are you happy? Mmefurahi? Mmefurahi? Ambia, uliza ndugu yako kama amefurahi. Okay, tutaanza kwa kujipanga. Bado hatujaingia kwa neno, hatujaingia kwa mahubiri. Tunaanza na kujipanga kwa sababu in the house of the Lord we need order. So if you don't conquer with the order of the house of the Lord, you don't belong to the house of the Lord. Kuna mhubiri alikuwa anauliza hili swali, kwa nini watu wa kanisa moja wanapigana? Kwa nini washirika wanapiga pastor? Kwa nini pastor anapiga washirika? Ni kwa sababu wote si wa nyumba moja. Hizi vidole hakuna vile zinaweza umizana hizi vidole. Kwa hivyo naomba tukubali order Tafadhali, kwa mapenzi ya Mungu, kama kuna kiti kimo mbele chako unaweza kikalia, ndiposa tutaweza kuendelea. Naomba Mungu awabariki sana kwa kutii, kwa sababu Mungu anahitaji wale ambao wanatii neno la Bwana. Bwana asifiwe. Salimia ndugu yako mahali hapo, sababu lazima ukuwe umepata rafiki.
Salimia bwana. Jenga kasalamu yako.
Naona tuko na muda wa kufanya maneno kidogo, na naomba, nimesema tutaenda na protocol kidogo kidogo, sababu sasa siendi kuhubiri mambo mengi. Nataka kupeana nafasi kwa maombi, kwa mahubiri ya siku ya leo, na nitajaribu kueleza kwa undani sana kwa nini nasema haya maneno, lakini kwa sababu tuko ibada ya leo ni ibada ya kufurahi. Ambia mwenzako leo ni ibada ya kufurahia.
Leo ni baada ya kufurahia.
Mwambie tena leo ni ibada ya kufurahia.
Leo ni baada ya kufurahia.
Tunaenda kufurahia Bwana kwa sababu ametutoa mahali tulikuwa, ametubeba mahali pengine.
Amen.
God has shifted us. Already has shifted us. Kwa hivyo la muhimu sana ni kufurahia, kwa sababu even the Bible says they come up with new songs. Sasa nataka tuende kawimbo kidogo ya praise tukiwa hivyo, ili watu wajue kufurahia. The Bible says those who are delivered, they will never cry for the pain. Hawatalia kwa uchungu, watalia kwa imani. Bwana asifiwe. You will stop crying because maybe somebody has died. You start crying because God is lifting you up. Bwana asifiwe. Jaribu kujenga nafasi sasa, kwa sababu unajua mimi ni mwimbaji na wewe pia ni mwimbaji. Wachezaji vyombo na wangoja DJ. Siwezi imba kama hakuna vyombo. Labda uniambie utacheza. Naona watu wanaulizana iko wapi? Iko hapa, chukua. Aye, chapa makofi kama una uwezo wa kuchapa makofi yako. Jaribu kutembea tembea kidogo. Jaribu just usisimame hivyo. Wakati umefurahia unapaswa kufurahia zaidi ukiwa unasonga songa mahali. Oh, kama wampenda Yesu sema amina. Kama wampenda Yesu sema amina. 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 Shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele. Haleluya. Inua Bwana kama Bwana ametenda makubwa. Mikono yako juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Weza pia kuenenda. Bwana asifiwe kanisa. Kwa wale wageni, naitwa Isaac. Isaac amechukua hatua ya kumtumikia Bwana na nimechukua pia hatua ya kujikubali utumike na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukikubali Roho Mtakatifu aweze kukutumia, itakuwa nafasi kubwa sana pia ya Roho Mtakatifu kukufunulia yanayoendelea. Bwana asifiwe. Bwana haishi milele, tuko mbele zako tena. Tunakubali Bwana hutuongoze. Tunakubali Roho Mtakatifu utunenee Bwana. We are ready listening to you our Lord. Tunajua ya kwamba Bwana utatuzungumzia Bwana. Wewe ni Bwana ambaye una uwezo wa kufanya jambo lolote, hata kama ni kumaliza, unaweza ukamaliza. Kama ni kuinua, unaweza ukainua. Bwana, naomba jinsi ulivyomfanya Paulo Bwana, ulivyomfanya Farao, wakati ulimweka kichwa ikakuwa gumu, lakini mwisho ukafanya urahisi wa roho yake, akakubali wana wa Israeli Bwana watoke Misri. Bwana, naomba ufanye urahisi kwa akili zetu tukaweze kukufahamu siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu ushaanza kutenda. We are happy to receive your word. Katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amen. Ambia mwenzako karibu kwa kazi. Karibu kwa kazi. Karibu kwa kazi. Usijipange sana kuchukua Biblia. Unaweza jipanga sana kuleta masikio yako. Hata mimi sijashika Biblia. Lakini nataka kwanza tuanze kwa kuelewana, kwa sababu katika hii maneno ya ulimwengu wa kiroho inabidi kwanza watu wajue wanaenda namna gani. Hata kwa darasa kwanza wale walimu kwanza unapeana vile unaenda kuendelea kwa lesson, alafu sasa hata mtoto wewe wacha kufungua kitabu kwa sababu nataka mtu kwanza asikize. Bwana asifiwe. Leo ni siku ambayo tunaenda kupata ukombozi. Na huu ukombozi unatoka wapi? Kila mtu lazima akuwe na nafasi ambayo anapaswa kupata kitu ambacho kitamuinua. Bwana asifiwe. Leo asubuhi tulianza kwa kusoma kitabu cha Genesis chapter 4. Tukamalizia na verse 26. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alihubiri mahubiri yangu asubuhi. Ukiangalia hapo 25 kabla ya 26, Adamu alipewa mtoto anaitwa Kaini na Habili. Walipokuwa Kaini akamuua Habili. Bwana asifiwe. Kwa muda mchache Mungu akaamua kubadilisha kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu. God decided to change. Bwana asifiwe. Akaona sasa ili nibadili vile watu watakavyoishi, inabidi nitafute mtu mwingine ambaye atachukua nafasi ile ambayo ilikuwa na Kaini ili aendeleze mambo yale nataka yafanyike kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Mungu akapea Adam mtoto alikuwa anaitwa Seth. Bwana asifiwe. Na kwa huo ukoo ukiangalia 26, papo ndipo mambo ya kuhesabu ama kutaya jina la Mungu yalianza. And that is when people started speaking ama talking about the word of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo nyuma kulikuwa na matatizo kidogo, lakini hapa mwanzilishi tumepata Kaini ameenda na familia yake, alafu Seth naye sasa amekuwa mwanzilishi wa chapter nyingine mpya katika kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Leo nakuja kukutangazia ya kwamba unaenda kupata chapter mpya ambayo itakuwa inakusongesha mbele wala sio kukurudisha nyuma katika jina la Yesu. Haijalishi ulikuwa umelaliwa na magonjwa ya aina gani, sasa ni wakati wa kuachilia magonjwa iende hivyo, alafu uanze maisha mengine mpya ambayo Mungu anaenda kukushukia siku ya leo. Bwana asifiwe. Haijalishi ulifutwa kazi miaka ngapi, sasa ni wakati Mungu anaenda kutengeneza barabara, kufutwa kazi usonga songe, mtu apate kazi ili aanze maisha mapya katika jina la Yesu. Chapia Bwana makofi kwa sababu anafanya kazi yake. Tutaenda Kusoma maandiko kidogo, alafu tutaweza kuendelea, kwa sababu naomba nitapeana nafasi ya kutosha ya maombi. Tutahubiri maneno, tutaongea maneno kidogo sana, alafu tutaingia kwa maombi, kwa sababu we need to pray. God is waiting us to speak. Mungu akubariki sana. Sisi tuchapie huyu dada makofi, anafanya kazi nzuri. Nitapeana maandiko in the book of Acts chapter number 11 verse 19. I've said Acts chapter 11 chapter number 19. Exodus 3, 7 to 10. Exodus 3, 7 to 10. Isaiah 43, 18. Isaiah 43 verse 18. And our last to summarize will be Philippians 4, 4 to 8. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaenda kwa haraka. Unajua hizo basi they are just following each other. Na according to the Bible, I read Act 11 verse 19. Some believers had been scattered by the suffering that unbelievers had caused them. Some believers had been scattered by the suffering that unbelievers had caused them. They were scattered after Stephen was killed. Those believers traveled as far as Phoenicia, Cyprus, and Antioch, but they spread the word only among Jews. Bwana asifiwe. Nitakuleta katika maandiko ambayo according to this version, which is the Bible study version, inasema some believers were scattered. Some believers were scattered. Why are they scattering? Yaani kuna waumini ambao wametawanyika. Vile tuko kikundi hapa, kati yetu kuna wale ambao yani they have separated from fellowshipping. Vile walikuwa wanaenda kanisa, they have stopped. Vile walikuwa wanaenda hata kutoa maushuhuda, they cannot. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna dhiki fulani ambacho wasioamini Yesu wamewakwasa. Bwana asifiwe. Nitaeleza tena kwa sababu tuko klasi ya kufunzana maneno ya ulimwengu. Watu wako hapa ambao waliamini Yesu na walimtumikia Bwana na waliamini kabisa Yesu anaweza. Wakati walikuwa wagonjwa waliamini Yesu amewaponya. Wakati hawakuwa na kazi waliamini ya kwamba Mungu amewapa kazi. Lakini imefika wakati jameni, wasioamini ambao watu wenyewe sio eti ni mbuzi ama kondoo. Kuna watu ambao wasioamini ambao labda huyu mtu ako kanisani lakini anatumika na roho wa giza, amekosa ambaye alikuwa anahubiri, kama vile Isaac leo anahubiri, akimaliza ndugu mwingine atumike na roho wa kuzimu aongee maneno mbaya kuhusu vile Isaac alikuwa ako na kipara kwa kanisa, shetani ashindwe. Sasa huyu mtu kama mimi sasa nimekwasika, naona ukweli sasa, Mungu kwa nini uliweka hii kipara sasa? Mpaka jameni watu wananichukia kwa kanisa. I will decide to live the word of God. Shetani ashindwe. Hawa watu waliachana na maneno ya kanisa. Kwa sababu gani? Wamekwaswa na watu wa Ulimwengu. Bwana asifiwe. Ambie mwenzako usikwazike. Mwambie tena usikwazike. Kwa sababu hata kama hawa watu walikwazika leo, tunasoma ya kwamba hatupaswi sasa kukwazika, kwa sababu huu ulimwengu sisi si wenyeji, ulimwengu iko na wenyewe. Bwana asifiwe. Sasa mahali huko wewe ni mgeni, hata ukienda ukikuja kwangu nikikwambia hey bro, unajua nini? Sasa wewe lala ukiangalia hii side. Hiyo sio kazi yako. Wewe lala, amuka utaenda kwako. Bwana asifiwe. Hata kama umekuja nimekupea chakula kidogo, wewe kula chakula hiyo kidogo, kesho utakula kwako nyumbani. Bwana asifiwe. Sasa maneno ya ulimwengu isiye ikatupea wasiwasi. Kwa mfano wewe Peter umekuja kuimba hapa, hata kama umeenda off key mara 20, hiyo sio kazi ya watu kufikiria vile umeimba off key. Imbia Mungu off key, watu wa dunia wacheke, malaika anafurahia mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa in this scripture, what does it symbolize? Yani nataka kutuonyesha nini? Kwa hii dunia hapa katika hii maandiko Matendo ya Mitume, hapa nyuma kuna huyu mtu a man of faith, Stephen aliuawa kwa sababu aliamini Yesu. Sasa baada ya kifo chake, alafu Biblia kuna version nyingine inasema they were treated badly. So baada hata Stephen kuuawa, bado watu wanatumiwa vibaya na hao watu wa dunia. Mpaka wakaona, hey, hii kweli kama nimekosa position. Acha nijaribu kutembea nitafute mahali pengine. So God guided them actually, wakaenda mahali walikuwa waenda hiyo place tumesoma, and they selected. Sasa wakasema sitaambia watu maneno wote, nitachukua nafasi ya Sam, tutaongea naye maneno ya ulimwengu wa kiroho. Sasa Ochieng nimweke kando sababu ni kama aniendei vizuri. Bwana asifiwe. Sasa wapendwa, nataka kuambia hivi, katika hii maisha ya ulimwengu hapa tuko saa hii, usifikirie kila kitu itakuwa sawa sawa. Tuvumilieni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anasema katika kitabu cha Exodus 3. Tunaenda haraka haraka kwa sababu nataka tuingie kwa maombi, watu wasichoke. Exodus 3 mstari wa 7. Sio kama kuna mtu amefika hapa, tusomee kwa Kiswahili. Nashukuru Mungu kwa sababu kila mtu ako tayari kusikiza na mimi nitaweza kupeana ili watu wasikie. Exodus 3 chapter 7. The Bible says, the Lord said. Bwana asifiwe. Nani anaongea? Sasa hapa nyuma tumeona ya kwamba tumeteseka, tumekwazika, watu wametutoa kwa uwepo wa Bwana eti kwa sababu ya sababu moja ama nyingine. Sasa kuna sauti inatoka kwa Mungu. Wewe unafanyia Mungu kazi, kuna sauti ambayo inataka kuzungumzia wewe siku ya leo. Hii maandiko ni baada ya wana wa Israeli kuteseka mahali walikuwa Egypt. Wamekaa pale, wameteswa, watu wamelia machozi mpaka Farao hawezi hata kusikia watu vile wanasema. Hata akitaka kuua anaua. Bwana asifiwe. Lakini pasipo, hata kama iko mauaji, iko maumivu gani, kuna sauti. Ambia mwenzako sauti ya Bwana inaongea. The Lord said, I have seen how my people are suffering in Egypt. Mungu ameona vile watu wanateseka Dagahaley. Mungu ameona vile watu wanateseka Kongo. Mungu ameona vile watu wanateseka hata Somali. Yani God is aware. Bwana asifiwe. Sasa baada ya kuona anataka kumaanisha nini? I have seen how my people are suffering. Yaani sasa Mungu unasema umeona kweli? Na vile mimi sasa nimekuwa sina mtoto. Mungu are you sure Mungu umeona kweli? Sawa, acha ningoje nisikie. I have heard them crying out because of their slave drivers. Yaani anasema nimeona vile watu wangu wanateseka, vile wanateswa hata na viongozi wao. Hapo nyuma anasema na nimesikia kilio chako. Bwana asifiwe. Nimesikia kilio chao. Ambia mwenzako Mungu amesikia kilio chako.
Mwambie Mungu amesikia kilio chako. Sasa Mungu, nimekuwa sina kazi, nikiajiriwa mwezi huu, next month nafutwa kazi. Una ukweli Mungu umeona? Nimekuwa nikililia Mungu na una ukweli kweli unasikia, umesikia nikilia? Acha tusikie vile anataka kumaanisha. I am concerned. Wow, my God. I am concerned about their suffering. Kwa hivyo Mungu alipoona na akasikia kilio chako, sasa basi ni wakati wake wa kushughulika. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati wake wa kutaka kukupanguza machozi, kwa sababu ameona kuna jambo anataka kufanya. Anasema I'm concerned. Bwana asifiwe. So I have come down to save them from the Egyptians. Hallelujah. Hallelujah. Mungu anasema ameshuka kuwaokoa kutokana na mikono ya Egyptians. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha nini? Mungu kwa sababu aliona, akasikia na anashughulika, ameshatoka juu kuteremuka. Hapo umesimama, hata usisongasonge, hapo umeketi, ameshuka hapo ili akuokoe kutokana na magonjwa, kutokana na umaskini, kutokana na midomo michafu. Bwana asifiwe. So don't mind, don't mind. Let's think, tusikize. I bring them out of that land. I bring them into a good land. It has a lot of roots. It is a land that has plenty of milk and honey. The Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and the Jebusites live there. Kwa hivyo Mungu anaenda kukuhamisha sasa. Kuna watu ambao unajua wana wa Israeli mahali walikuwa wanapelekwa, it was not a empty land. Ilikuwa mahali ambapo watu wanaishi. Sasa kuna kitu nataka usome hapa. Mungu ni Mungu mwaminifu. Kwa mfano, acha tuende katika health centers. Mkienda hospitali unakuta huyu ameugua malaria, huyu ako na malaria, yani kama it's an outbreak, si ndio? Sasa I want you to get this mind. Hakuna kitu special kwako. What God is doing, He is rotating his world. Hao watu wanaishi huku, wanataka kutolewa huko, wana wa Israeli wapate mahali pa kukaa. Bwana asifiwe. Kuna mtu hajawahi mpendeza Mungu, atafutwa kazi, tufanye recruitment, tuajiri mtu wa Bwana. Bwana asifiwe. That's what you should understand. How? Kwa sababu kuna watu wanaishi hapa. Hapa kuna deputy, hapa kuna head teacher. Sasa we want this head teacher to be promoted. God will promote. Deputy will be promoted to head teacher. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mwisho kabisa verse 9. And now Israelites cry for help has reached me. I have seen how badly the Egyptians are treating them. So now, hapo ndipo nilikuwa nataka tufike. So now. So after whatever that we have been describing there, hiyo yote tulikuwa tumesoma. Ni Mungu alikuwa anaeleza bado. Sasa hapa anataka kumalizia. Sasa tumemaliza hiyo. Sasa hapo tumefika. So now, at wakati huu sasa tuko hapa. Go. Bwana asifiwe. Mungu anaambia Musa, sasa enda. Enda wapi? Israeli. Ukachukua watu uwapeleke vile nimekwambia. Sasa kuna malaika mbinguni. Siku ya leo kuna malaika wa mbinguni ambaye ameigishwa kwa sababu ya dada mmoja, kwa sababu ya ndugu mwingine ako hapa, kwa vile amekuwa akiteseka akitafuta Mungu na hajawahi muona. Leo malaika ameigishwa mbinguni. Sasa enda kwa kanisa la ACC ufanye vile nataka kufanyike. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu dada hajapata mtoto, sasa malaika wangu nakutuma, enda umpatie mtoto katika jina la Yesu.
Shangilia Bwana kwa sababu ametambua ukweli sisi tunamtaka. And the last part. So now go. I am sending you to Pharaoh. Sasa Mungu mwenyewe anakiri. Sasa enda na kutuma kwa huo ugonjwa, uachilie huyo ndugu katika jina la Yesu. Na kutuma kwa hiyo ofisi imkubali huyu kijana apate kazi katika jina la Yesu. And now it summarizes by, I want you to bring the Israelites out of the Egypt. They are my people. Bwana asifiwe. Baada ya Mungu kupeana onyo, anatamatisha kwa kusema, na si eti ni kwa sababu kuna sababu nyingine inanifanya nitake huyu dada apate mtoto. Si eti ni nini nataka huyu jamaa apate kazi, kwa sababu ni mtoto wangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Mungu ameagiza ya kwamba kile kilikuwa kinamtesa anaenda kukiondoa. Tuende the other chapter, alafu nitamaliza yote. Naona wakati huko. Isaiah 43:18. Isaiah 43 verse 18. Isaiah 43 9 18. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Tuko kwa mahubiri, inabidi uparticipate. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Sema sababu ya kumtukuza Bwana. Oh, unayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwako. Kwa sauti, kumtukuza Bwana maishani mwako. Isaiah 43 verse 18. Forget the things that happened in the past. Sahau yaliyotendeka hapo nyuma. Sahau mateso uliyokuwa unateseka mwana wangu. Sahau jinsi umekuwa ukilia. Sahau vile ambavyo uliona sasa ni kama hutaweza tena. Forget all the things that has been done in the past. Do not keep on thinking about them. Usikae ukiyafikiria kwa sababu yalipita. Hauna maana ya kukaa ukifikiria. Sasa Mungu, nisikae nikifikiria, nifanye nini? Sawa Mungu, nimeamini sasa. Hapo sasa Mungu, sawa, tutaendanisha pamoja. Nimeamua kusahau hayo yaliyopita na sitaki kujafikiria. Sasa nataka nifanye nini? Sina la kufanya. Acha tusikie Mungu anataka tufanye nini. I am about to do something new. I am about to do something new. It is beginning to happen even now in Jesus' name. Bwana asifiwe. Mungu anasema yasahau yaliyopita na usije ukayafikiria tena, kwa sababu nataka kuanza kufanya mambo mapya. These people from Israel, the Israelites waliambiwa Mungu amewasikia. Vile nimekwambia Mungu amekusikia na anataka kuwapea mahali pa kuishi kwa sababu wewe ni mtoto wa Bwana. Sasa hapa kuna kutilia mkazo hii maneno. Si umetoka Misri? Si sasa magonjwa imeisha? Wacha kuifikiria tena. Don't think about it. Kwa sababu gani? Mungu ako na mipango ambayo anaenda kuanzisha maneno yale ambayo sasa anataka yeye mwenyewe ndiye ataipeleka. Bwana asifiwe. I am going to make, okay, don't you see it's coming? So, anauliza swali. I have said I want to do something new for you. Don't you see it is coming? In his spirit it's already coming. Bwana asifiwe. In his spirit, what you have been asking about, it's now coming.
I am going to make a way for you to go through the desert. I make streams of water in a dry and empty land. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafakari mambo ambayo yamekuwa yanakuchoma. Just think, kuna mambo ambayo yamekuwa yakikukwaza katika maisha yako. Labda ni familia. Familia imekuwa na mateso. Labda hata watu hawawezi kuelewana. Kumekuwa na tatizo mingi sana. Yaani familia watu hawajaelewana hata kidogo. Lakini kwa sasa Mungu anataka kuanza upya hiyo familia vile ilivyo. Usijali vile ilivyo. Hata kama nani babu yako alikuwa mchawi, hata baba yako mwenyewe akaingia katika yale madhabahu yalijengwa na babu yako, Mungu anaenda kuanzilisha familia upya katika jina la Yesu. Usi wakati wa kukaa unafikiria ya kwamba hata nikisherehekea Dagahaley, nikifika nyumbani itakuwa na vikwazo kwa watu wetu, shetani ashindwe. Mungu anaenda kutengeneza. Hata ukifika nyumbani utakuta mambo yalibadilika katika jina la Yesu. Hapa tulipo saa hizi wakati wa kujikwasa kwa moyo. Kwa sababu gani? Hapo katika kiroho kuna watu ambao hapa hata ni wanawake wako na watoto, lakini yaka Mungu wangu, hata ndio na watoto, si eti sasa wako peke yao, si eti walifanya umalaya. Mungu wa ajabu, hao watu walikuwa wameolewa, lakini wakafika mahali shetani akaingilia kati na familia akaharibu, mpaka sasa ikakuwa ni mama na watoto, mzee akaenda mahali pake. Katika jina la Yesu nakuja kukuhakikishia siku ya leo, Mungu anaanzilisha maisha mapya katika jina la Yesu. Usi wakati wa kuteseka, tushatoka Misri, sasa tuko mahali pengine. Haleluya. Na nasikia kwa kiroho ya kwamba kuna mambo yananiudhi katika kufikiria, kwa sababu watu wako katika kanisa hii, watu ambao hata ni warembo kabisa, lakini wamejaribu, ndoa imeishikana kabisa, kwa sababu shetani ameingilia katikati. Sasa tumetoka katika upande wa shetani, tuko katika upande wa Yesu Kristo. Amini leo, amini Yesu amebadilisha maisha katika jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa sababu anabadilisha. Wengine wametafuta watoto, imekuwa tatizo ya kwamba ndugu yake alioa akapata mtoto, mtoto mwingine akapata mtoto. Wewe uko na umri wa miaka hata zaidi ya 40 haujapata mtoto. Nimekuja kukutabiria siku ya leo, leo pata mtoto katika jina la Yesu. Hakuna ya kutisha. Nakuja kukuhakikishia siku ya leo ni siku ya mabadiliko. Leo sio siku ya kuishi pale ulikuwa, katika jina la Yesu. Shangilia Bwana ni mpenzi wa mambo mema. Usitisike ndugu yangu. Umejaribu. You was just but trying. Sasa si wakati wa kujaribu. Sasa ni wakati wa kufanya vile ambavyo unapaswa kufanya. Ukiangalia watu wana Israeli walipotoka Misri wakaenda, walipoenda kwa safari, imefika wakati mgumu, hata hawawezi pata chakula kile ambacho wanataka. Mungu akawaambia, nitawapea chakula ile mnataka, mukae mahali fulani mtapata chakula mnataka. Bwana asifiwe. Mungu aliwapea nyama zile ambazo walikuwa wanatamani, lakini katikati ya safari bado wamekula nyama, lakini wamekuta maji ambayo hawawezi wakapita. Maji bado, hii ni jambo la kuwa kama Misri. Hapa sasa afadhali kukufa Misri kuliko kukufa kwa maji. Haleluya. Ulianza sasa, ulikuwa katika kikwazo. Mungu amekwambia nakubeba nikupeleke Kanaani. Au kujua kama Kanaani iko na mto wa kupita. Haleluya. Ulisema nimesoma, nataka kukua mwalimu. Kumbe hukujua kama hata ukipata certificate kupata kazi itakuwa ngumu. Lakini nikwambie hiyo ugumu ni huu mto ulikuwa hapa. Alafu nakuhakikishia nini ndugu yangu? Musa aliambiwa umeshika nini? Akasema nimeshika fimbo.
Dhahani kama inaweza ikatengeneza barabara. Leo nimetuma nikuulize hivi. Ulisoma kwa shida, ukafikiria umemaliza, barua ndio hii, TSC hata uko nayo labda, ulisoma ukapata certificate unataka kuwa askari, lakini bado kuna mtu uko hapa. Na unaambiwa nikuulize hivi. Sasa si wakati wa kuuliza umeshika nini? Nikuulize uko wapi? Bwana asifiwe. Swali ni rahisi. Uko wapi? Bwana asifiwe. Jibu ni sahihi. Niko kwa nyumba ya Bwana. Kwa sababu umesema wale walio nyumbani mwangu nitawashughulikia. Wale wataingia kwa hekalu langu wataondoka wamepona. Wale waliingia kwa hekalu langu wataenda wapate kazi. Wale wamelilia kwa nyumba yangu watoto watapata kama baraka. Leo nakuuliza uko wapi? Na kama unataka kujaribu Mungu, kama uko na barua yako inataka kazi, kwa imani ukitoka hapa enda tafuta kazi. Mungu ni mwaminifu, atakupea kazi. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu si Mungu wa wasiwasi. Akisema nitafanya, atafanya kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko kanisa ama tumeshatoka. Kama uko katika kwa madhabahu ya Bwana, shangilia Yesu Kristo. Unajua katika ulimwengu wa kiroho watu huwa wanashindwa kuelewa, na si kwa sababu ingine. Watu wanajibeba kwa kanisa jinsi walivyokuwa nje. Hiyo ndio huwa inalazimu, it forces, inalazimu hata ukikuja hapa namna gani na hujaacha maneno ya nje, hakuna roho utapata ufunuo wake. Hata kwa kanisa, kama unataka kutambulika katika madhabahu ya Bwana, acha tuseme mwalimu wa neno la Bwana. Tukianza kusema mwalimu wa physics, tumetoka nje. Jitambulishe kama askari wa Bwana. Ukitaka kuambiwa askari wa kutoka sijui kituo gani, hiyo maneno ya ulimwengu wa kiroho umetoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua inakuwa kama kuna vinificha mahali watu hawawezi kufafanuliwa hii maneno. Acha nifafanue leo, atakayetaka kunipeleka jela atanipeleka. Nyumba tunakuja kupata utakatifu. Bwana asifiwe. Inamaanisha tumekuja tukiwa watakatifu ama tumekuja kama bado sisi si watakatifu, tunakuja kupata utakatifu. Tunakuja tukiwa namna gani? Tunakuja tukiwa watakatifu ama tunakuja kupata utakatifu? Tunakuja kupata utakatifu. Na hiyo ndio inafanya watu wakwaze wengine kwa kanisa. Hata ukiona mtu ambaye amekuja na kinyasa mpaka hapa na vest, mkubali kwa kanisa. Si wewe unaokoa. Mkubali ukijua ukweli kulingana na maandiko, huyu jamaa hajaelewa vizuri. Chukua nafasi ya kumwombea na kumhubiria. Hiyo maneno mengine ya kumtoa kwa kanisa sio kazi yako. Bwana asifiwe. Na hiyo inakosa mpaka watu mpaka kwa mji huu Dagahaley. Kwa sababu gani? Huyu mtu anataka kusogea kanisa, lakini wanaoendanisha na yeye ni wa kanisa na wanamkosa si akakuja kwa ile kanisa. Shetani ashindwe. Wacha kukua wewe ndiye Farao wa siku ya leo. Wacha kukua wewe ndiye mtu ambaye unasuilia mwana wa Israeli asifike Kanaani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Salimia mwenzako. Yesu msalimie, mwambie uwepo wa Mungu kae na wewe.
Uwepo wa Mungu ukae na wewe.
Mwambie tena uwepo wa Bwana kae na wewe.
Uwepo wa Bwana ukae na wewe.
Tuko karibu kuingia kwa maombi. Kwa sababu kuna kitu nataka kukuhakikishia. Na hiyo pia ni witness. It is possible. Hatuwezi kuwa tunakuja kanisani, tunaenda kufanya kazi. Jumapili tuko kanisani, Monday mpaka Saturday tuko Kazi yetu huko nje, lakini tunaendelea kukaa the same na wale hawaendi kanisani. Hiyo nakuja kukataa siku ya leo katika jina la Yesu. Hakuna vile watu wa kanisa watakuwa ndio wa kwanza kuteseka kwa barabara. Hapana, katika jina la Yesu. Hakuna vile kama lazima gari ipate accident ni watu wa kanisa wako kwa hiyo gari. Nimekataa. I'm coming to say no in Jesus' name. Where God says that I will bring favor to my people. Iko wapi? Hii maandiko iko wapi? Kama watu wa kanisa ya Dagahaley ndio watu wa kwanza kuhangaika katika soko. Ili tuna wengine hata washiriki na wao hata hawana mateso. Bwana asifiwe. Kuna maana gani ya haya maandiko, Mungu wangu, Mungu wa Israeli? Kama watu wa kanisa la Dagahaley, mtu ataishi ni mgonjwa mwaka mzima, anajaribu kupona hawezi akapona. Na watu tunawaona Mungu hata hawafanyi kazi kwa kanisa. Akiugua hivyo wiki moja amepona kabisa, ameenda kazi. Na huyu ndugu mshirika, Mungu amekuwa mgonjwa, ameugua mpaka watu wanamchekelea. Bwana asifiwe. Nataka tukatae haya madhabahu katika jina la Yesu.
Amen.
The Bible says, unajua watu ni kama saa ingine wanasahau wakati hata wanaomba. The Bible says, I will give them healthy. Kama ni magonjwa, just look at the book of Jeremiah that 17. Tell them, waambie nitawarejeshea afya zao. Ni akina nani? Who are these God speaking about?
Sisi.
So the people who are serving God, God is saying, even if you are sick, just tell them. You are able to tell them. Tell them, and I'm telling you, Mungu kama wewe ni mgonjwa, leo Mungu anaenda kurejesha afya yako ya mwili katika jina la Yesu.
Amen.
Because the Bible says, sio mimi nasema. Sasa kuna maana gani? Unajua, even unajua wakati wa zamani kujibiwa kwa maombi ni kuongeza imani kwa waumini. So as now you are going to declare your own prayer, you are the one to witness what God will answer for you. The other day niliwaambia hapa, using'ang'ane sana na kuombewa. Okay, tutakuombea. Hata ukikuja hapa saa hii mchungaji wako hapa tutaomba vizuri sana. Lakini jaribu kuomba wewe mwenyewe kwa sababu kile unataka ni chako. Hata kama ni chetu, tuombee wewe ndio unajua kinatakikana. Kwa mfano, kama wewe ni mgonjwa, hata kabla hatujakuombea, inapaswa uamini maombi. There's a man that we are supposed to pray somewhere. Na ng'ang'ana hata saa hii. Ulimwengu wa kiroho umeonyesha kuna mtu fulani mahali, sitasema ni nani, nyumbani kwake kitambo sana alikuwa na mtu mgonjwa, wakaenda kumfanyia sarakati za dunia, wakachimba mahali, wakapanda kamti na wakachinja mbuzi wakakula. Hayo madhabahu imekuwa ikifanya kazi, sasa imekula watu watatu kwa hiyo familia. Sasa Mungu anasema tuwaombee, lakini kabla ya kuombea haya madhabahu inabidi huyu mwenye familia haulizwe, unataka maombi ndugu, ama maombi si sehemu yako? Akisema nataka maombi, kusema hivyo tu, nataka maombi yafungue familia yangu, hata kuna ya kuomba. God has answered. Sasa namaanisha nini? Wewe ndio unajua kuna madhabahu fulani ambayo imekuwa ikikushika nyuma. Sasa nafasi ni yako kuambia Mungu, ukweli hii madhabahu niondolee. Hawa wana wa Israeli walipofika kwa maji, hata kabla ya Musa kuulizwa kuna nini, tamanio lao ilikuwa kufanya nini? Kuvuka hiyo ng'ambo ingine. Kama wangekaa pale waseme hii barabara imeisha ndugu, acha tukae hapa tungoje wana Misri watunyonge. It could be possible. Kama umekuwa wewe ndio huo unasema hiki kidonda ni changu, tafadhali ndugu yangu mpendwa, naomba ukanye hayo maneno saa hii. Lakini kama Mungu alikuumba na kidonda kwa mwili, sawa. Huo ugonjwa wangu, sawa. Tafadhali na kuomba ndugu, achilia hayo maneno saa hii.
Useme mimi sina ugonjwa wowote kwa mwili wangu. Huu mwili ni wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Philippians chapter 4, our last. Philippians chapter 4, it's just a ni verse ambayo kila mtu anaijua. Philippians chapter 4 verse 4 to 7. Always, okay. This scripture I'm reading, it is somehow elaborated. Yani inaeleza mambo sana. I know some of the version this is be rejoice because of the Lord. This one inasema always be joyful because you belong to the Lord. Sasa hapa furahia kwa sababu wewe ni wa nani? Ni wa Mungu. I'll say it again, be joyful. Let everyone know how gentle you are. The Lord is coming soon. Number 6. Don't worry about anything. Sasa tumefika mahali ya kuambiwa na tusikuwe na shaka tena. Already tumetoka Misri. Mungu ameenda kutupia mahali pazuri pa kuishi. He is now changing whatever that we were passing. Now let us not worry. Don't worry about anything. No matter what happened. Haijalishi umekuwa ukisumbuka namna gani. No matter what happened or even what was happening, no matter it, remember the scripture behind us said, forget the past. No matter how it was, ask and pray. Ask and pray. Ask and pray. So no matter what was happening, usijali sasa, kwa sababu maandiko imesema sasa wacha kufikiria hiyo maneno ilipita. Sasa tumefika mahali kwingine. Ask and pray and give thanks to him. Sasa tumefika vitu vitatu tunataka kutekeleza, tunataka kuzifanya. Kwa sababu nini? Tusifikirie, tusitamani huko tumetoka. Sasa tufanye nini Mungu wangu? Tuulize, tuombe na tupe shukrani kwa Mungu. The God's peace, amani ya Bwana will watch over your heart. Sasa amani ya Bwana inaenda kushughulikia moyo wako. Haleluya kanisa. Haleluya. Celebrate God with your claps because he's just around us. He will do this. Atafanya hivi because you belong to Christ Jesus. God's peace can never be completely understood. Sasa vile Mungu amekuwa akifanya, Mungu hakuna mtu atakayemwelewa. Alikubali ukateseka. Alikubali ukatafuta pesa ukakosa. Alikubali kabisa, unang'ang'ana, umang'ang'ana, hakuna kufanikiwa. Na leo ndiye anakuja tena kukubali kama ulikuwa unatafuta pesa unakosa, anakuja kukubali pesa ikuja kwako. Utaanza, ningeanza kupata pesa hivi nimepata mwaka huu. Nani anakuambia mapenzi ya Mungu ilikuwa ya mwaka huu sasa? So usikuwe na wasiwasi. Aki vile Mungu amenibariki mwaka huu, biashara siku ya leo vile Mungu amenibariki, kama nimeweza kupata hivyo Monday mpaka Friday, hata ningeenda nyumbani. We, wacha kielele yako. Wakati wa Mungu umefikia hapo, mshukuru kwa hiyo. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu ambaye alikuwa, I think nimeshapeana hii kitu hapa. Alioa, akatafuta mtoto akakosa. Ndugu zake wakaoa hapo nyuma wakapata mtoto mmoja. Akazidi kuomba Mungu. Alipotafuta mtoto kwa mapenzi ya Mungu akapata mapacha.
Wale walipata hapo nyuma walipata mtoto mmoja, yeye amepata mapacha. Sasa yeye anatafuta mtoto wa tatu au anatafuta mtoto wa pili. Bwana asifiwe. Wewe umekuwa ukitafuta pesa ndugu yangu, unapata kidogo kidogo. Aliyepata pesa nyuma yako hapo amejenga nyumba. Mungu anaenda kuipromote, yako itakuwa ghorofa katika jina la Yesu. That's how God works. Huyu alienda akafungua biashara ya kinyozi. Mungu, unajua mmekuwa na yeye hata you are maybe classmate, your schoolmate there, your churchmate, lakini yeye ako na kinyozi, wewe hata huna kazi. Mungu anaenda kukupea kinyozi mpaka na saluni. That's how God is working. I want to believe this. Sio kama unaona hiyo, mimi naona. Unajua hii maneno ya Mungu, si binadamu anapanga. And you will never see God coming to you ask you, sister, what shall we do to Peter? It will never be possible. Mungu hana nafasi ya kuulizana. Yeye mwenyewe ndiye anapanga. Kanisa limekuwa likitafuta mjengo, wananililia, wanajenga taratibu. Naenda kuwapia nyumba ya Sunday school pamoja na ya pastor. Watu washangae. Hallelujah. Hallelujah. Stand on your feet. Tusimame. Sitaki watu waanze kusinzia sababu tuko karibu kumalizia. Then God peace will watch over your heart. Naomba nipate kikundi cha praise and worship. Then God peace will watch over you, on your heart and your mind. You will do this because you belong to Christ Jesus. God's peace can never be completely understood. Hiyo inamaanisha wakati tunaenda kuomba, naomba moyo wako utafakari ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyabadilisha. Kikundi cha kusifu na kuabudu siwezi endelea kama siwapati hapa. We have an average of 30 minutes to pray. Just pray for anything that you think that God needs to do for your life. Na upende usipende, haki walio na imani itatimia katika jina la Yesu. Amen. So we are going to start with a short worship chorus. Yenye inasema, moyo wangu usilie tena, kwa sababu nimetoka Misri, sasa naenda Kanaani. Moyo wangu usilie tena, usilie tena kwa sababu ya huu mto uko hapa. Tuko na Mungu mkuu, Mungu muweza ya yote. Akiingia rohoni mwako anakupa kutulia, anakuuliza kama hiyo tatizo yangu naona kidogo nitaimaliza, na mimi bila Bwana ni mtu bure. Bwana asifiwe. Moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu usilie tena,
hatutaki watu wabaki wakilia, tunataka watu wachangamkie mapenzi ya Bwana.
moyo wangu usihangaike,
Sasa ni wakati wa kupanga roho yako isilie tena. Na kama unataka kuendelea kulia, ni wewe utaendelea kulia, kwa sababu tunataka kutangaza kila kitu saa hii haikukuwepo tena maishani mwako.
sana moyoni mwangu kanipa kutulia.
Mungu mwenyewe ndiye anapeana kutulia. Utulivu ni wa Bwana.
Usilie tena, moyoni mwangu kanipa kutulia.
Kama unataka kuendelea kulia,
Ewe mwanangu usilie tena, jua zitatua,
What you mention to God is what is going to answer. Wewe ndio unajua kile ambacho kimekuwa kikikosa moyo wako. You are the one to pray that God to answer it now. Just call God for that reason. Just call God for that reason. You can even use your own mother tongue. Because some things maybe you may fear people to understand. Just mention it now. And once you mention it, there's no more cry. Labda hata kuna watu ambao wanahitaji maombi. Unaweza enda mbele za madhabahu ya Bwana, utapata maombi kwa neema ya Yesu Kristo. Bwana, tunajua wewe ni muweza. Ulivyobeba watoto wako kutoka Misri Bwana, tena Bwana ukawavusha katika maji ambayo yalikuwa ya bahari. Bwana, unajua walio katika kanisa hili siku ya leo. Bwana, tunaomba Bwana ukajidhihirisha katika madhabahu haya Bwana. You are able God to do it, Jehovah. Tunaamini Bwana nguvu zako. Because you don't consult any human to answer. You just answer because you are able to answer. Regardless of how long have we stayed. Bwana, huyu mtu alikaa kando ya maji Bwana, wakingoja kurushwa apone. You passed there, God, and healed him. God, we stop all the kind of sickness around here. Using your power of the name of Jesus. Thank you, Jehovah. You are able, God. You are able, God. We thank you, Lord, because you are standing for us. You are into our presence. You are here, God. You are here, my Father. You are here, our Lord. We honor you, Lord. We know, Lord, that you are standing for us. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana na wewe Bwana. Oh, hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Wimbo wa cha kutumaini sina. Tupeleke worship please ya hiyo wimbo. Cha kutumaini sina. Tunataka kupeana hiyo sifa sahihi hapo kwa sababu ya furaha ya Bwana. Cha kutumaini sina
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Ngoja kidogo, sitaki kuvuta, tuseme cha kutumaini sina. Wacha kusema sina. When we go that long itatufanya tuvute. Sababu tunataka kuchangamuka tumalizie, kwa sababu we are nothing, it's only God. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. You get that one?
Yes.
Aye, twende, twende. Cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Tuamini na tushukuru Bwana. Bwana ashimiliwe.
Thank you, Jesus.
We thank you, God, for being here. We honor your power because of carrying us, Jehovah Redeemer. We have found that favor, God of favor, unto Jehovah this house. This hour, Lord, we thank you because you have honored us, my Father.
Tunakushukuru kwa sababu Bwana ulisema ya kwamba wewe ni Mungu wa walio hai, bali sio Mungu wa waliokufa. Hivyo basi jinsi ulivyompea Ana mtoto Bwana, unaenda kupea Hana mwingine aliye hai katika chumba hiki, Mungu wa ajabu. Jinsi ulivyobeba wana wa Israeli Bwana, wakati hata nikikumbuka maandiko, Mungu wa ajabu, ulikubali Danieli kuwekwa katika tundu la simba, lakini ukamtoa pale. Bwana, kuna watu wamewekwa katika majaribu, tunakubali Bwana utawatoa katika jina la Yesu. Wengine Bwana watabebwa jinsi Shadraka, Meshaki na Abednego walibebwa Bwana, wakawekwa kwa moto. Haijalishi wamewekwa kwa matusi gani, El Shaddai utaenda kuwatoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umeanza mwanzo mpya. Jinsi ulivyochukua Seth ukaanzisha chapter mpya. Bwana, anzisha chapter mpya kwa washirika wa ACC katika jina la Yesu. Anzisha hata Wasomali wanaoishi pamoja na wao. May you start a new chapter to them in Jesus name. Bwana, tunakupenda kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Tutendee kulingana na mapenzi yako Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba, tunashukuru. Shout a big amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja kidogo. Nataka tumalizie. Najua nilikuwa najaribu kukula muda wangu lakini umenishinda. Lakini nataka kumalizia hapa. Nataka to wind up with a special celebration. Najua hiyo tunashangilia, oh, it is normal. Sasa nataka we just make a small rhythm. Hey, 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 hey. Unajua when you win, you don't just shout like aimlessly. You shout with a certain formula. Naomba hii pande isiongee. Nataka kusikia hapa kidogo warm up. Hey, hey, hey. You have, hata kama una mic, I want to hear. 1, 2, go. Hii lazima niende mafunzo. Hey, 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 hey. 1, 2, go. Ah, imeisha. Acha nisikie hii pande. Na warm up iko hapa tu. Hey, hey, hey. You are not singing, you are just celebrating the joy. 1, 2, go. God bless you, brother. So unajua hiyo hey, hey, it's not possible to shout like that. Hey, hey, hey. You just jump, jump to increase more pressure. Are we together?
Amen.
Acha nisikie wachezaji vyombo kama wako tayari. Wachezaji vyombo wamenyamaza? Ah, iko. Haleluya.
Amen.
Yesu ni muweza. Nikisema Yesu ni muweza unasema amen. Yesu ni muweza.
Amen.
Yesu ni muweza.
Amen.
Anasema tumshangilie. Amen. Najua mafunzo inaendanga hivyo. Sasa nikisema anasema tushangilie, unasema amen. Mpaka tunaanza rhythm mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ni muweza.
Amen.
Yesu ni muweza.
Amen.
Anasema tushangilie. You brothers, we can have a seat. May God bless you. Welcome. Ndugu, Mungu akubariki sana.